Mbalimbali yataendelea mada na Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe atakuwepo, atarudi.
Naam, mtazamaji wa Shuhada Media, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunaweza kukutana katika vipindi vyetu mbalimbali, na kwa siku ya leo ikiwa ni siku moja maalum ambayo ni siku ya wanawake duniani, na tuko katika maeneo la Kuringe mkoani Kilimanjaro, na katika eneo hili ndipo eneo ambalo Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kuhudhuria katika eneo hili.
Kuna tunzo zingine zitatolewa kwa ajili ya wanawake. Tafadhali mkienda kula lisali moja mrejee ukumbini, tuendelee na taratibu zingine.
Na hapa niko na mama ambaye ni miongoni mwa akina mama ambao wamehudhuria katika mkutano huu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Meditate Karahenga.
Aha. Umehudhuria katika siku ya wanawake duniani katika siku hii ya leo, labda vipi unajisikiaje katika siku hii?
Najisikia furaha sana kuwa na mama yetu kutusikiliza na kujumuika na sisi katika siku ya leo.
Ukiwa kama mwanamke unajivunia nini katika siku hii ya wanawake duniani?
Najivunia wanawake nilionao na familia nilionayo.
Wanawake walionao. Unaiambia nini sasa jamii kwa ujumla katika siku hizi ambazo tunazo za mwanamke duniani ambazo zinaadhimishwa kila mwaka?
Kutunza familia vizuri na kuipeleka kwenye maadili yanayoeleweka.
Asante sana. Na mpendwa mtazamaji, ikiwa ni mama mwingine tunazungumza naye katika siku hii ya wanawake hapa Moshi mkoani Kilimanjaro.
Tutapewa utaratibu. Nimeelezwa kwamba kuna buffet 10, kila kanda itakuwa na buffet yake.
Ni mama ambao naye ni mwanasiasa wa chama cha Chadema, naye ana yake ya kusema kuhusiana na siku hii ya wanawake duniani.
Hiyo ndio Kilimanjaro. Kila kanda itakuwa na buffet yake. Viongozi wa serikali, viongozi wa chama nao watakuwa na buffet yao.
Mama, habari yako? Unaitwa nani? Aha, katika siku hii ya wanawake duniani, labda vipi, ni kitu gani ambacho unajivunia?
Hamasa na wengineo nao watakuwa na madereva watakuwa na buffet yao. Kwa hiyo naomba mkifika, kila buffet ya kanda imeandikwa jina lake.
Kuwa na Mama Samia, kuwa naye pamoja, maana yake kudhihirisha kuwa tuko pamoja kujenga nchi yetu.
Kwa hiyo mkifika, naomba muende kwenye buffet iliyoandikwa jina la kanda yako. Asante sana.
Nimefurahia sana. Sawa. Unawaambia nini wanawake wengine kupitia siku zingine za mwanamke ambazo zinaendelea kuja katika miaka ijayo? Na washauri wanawake wenzangu washiriki, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza hapa na kuna ujumbe mzuri wa kujiendeleza kimaisha pia. Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa Shuhadaa Media, ni umati wa watu huu ambao unauona ambao umeweza kuhudhuria katika siku hii ya wanawake duniani. Niko na baba hapa ambaye naye amehudhuria katika siku ya wanawake duniani hapa Kuringe Moshi mkoani Kilimanjaro. Baba, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hashimu Kalemba.
Tunakuona kwa siku ya leo umeweza kuhudhuria katika siku hii ya wanawake Moshi mkoani Kilimanjaro. Labda ni kipi hasa ambacho unajivunia kwa kiumbe huyu mwanamke?
Kwanza nimetoka Tanga, nimewasapoti mama zangu, dada zangu, safari ya Tanga mpaka Kilimanjaro kuja kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Tunaamini kabisa jeshi lolote ili lifanikiwe liende mbele zaidi, lazima kuwepo na nguvu ya mwanamke. Kwa kutokana na hilo, na tunajua nguvu ya mwanamke, sisi kama Chadema Tanga mjini tunahakikisha mama zetu nao wanatuwakilisha vya kutosha kwenye sherehe hii, na kikweli wamejitokeza wengi, wamekuja wengi, tumeambatana na wanaume kama watatu kwa ajili ya usalama tu angalau.
Wewe ukiwa ni mwanaume wa kwanza ambaye umeweza kusindikiza wanaume wa mama ambao unakuja katika hafla hii kutoka mkoani Tanga, labda ni unawaambia vipi sasa wale wanaume ambao huwa labda wanawazuia wanawake zao kuhudhuria katika siku zao kama hivi siku ya mwanamke duniani?
Kiuhalisia inakuwa ni swala la ushamba, inakuwa ni swala la ushamba, ni kupitwa zaidi. Kwa sababu hawa ni wanawake na wana ni siku yao, wanakuja kujidai, lazima tufanye tuachie hizi nafasi. Hata ingekuwa ni wewe mtu anakuzuia, binafsi usingejisikia furaha. Kwa hiyo lazima tu balance vitu kwamba je, ingekuwa ni mimi ukitaka kufanya jambo siku zote uangalie, ingelikuwa ndo mimi na anikataza, ningejisikiaje? Kwa hiyo ni swala la ushamba, tutumie kauli hiyo. Mungu utakuwa ni swala la ushamba, lakini kama utalipeleka kwa upande wako utaona kuna nafasi ya kuwasapoti mama zetu, maana ni sherehe yao kwa mwaka inakuwa ni mara moja, wanazungumzia changamoto zao, maendeleo, kila kitu kote wanagusia. Kwa hiyo ni swala la kuwasapoti. Kwa hilo
Sawa. Unamwambia nini sasa Rais Samia ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika siku hii ya wanawake duniani?
itakuwa mcheo wa fadhila. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa. Mwenyewe binafsi niliposikia amemwalika Samia kuwa mgeni rasmi nilishtuka, lakini kwa kilichotokea hapo, hotuba ya viongozi wetu wa baraza wanawake na yeye imeonyesha kabisa wana dhamira ya kweli, na hotuba Mheshimiwa Rais imeonyesha kweli sasa Tanzania ambayo kwa tunaitaka wengi ndio hii hapa. Tanzania ambayo unaweza ukavaa nguo eneo lolote. Miaka 7 iliyopita kuvaa hizi nguo hizi waogopa, ukivaa nguo ya katiba, ukivaa nguo ya Chadema waogopa. Lakini kwa hotuba ya Samia iliyokuwa humu ndani na hotuba ya mwenyekiti wetu taifa imetuonyesha kabisa sasa tuna haki ya kutembea kifua mbele na sisi, kwamba keki ya taifa tutaila wote bila wasiwasi wowote. Ukimwona askari, ukimwona yote, unajua sote tu wa Tanzania. Kwa hiyo hotuba ya rais imekwenda kuturudisha nyoyo na uhakika hata waliokuwepo majumbani sasa waliosema sasa hakuna haja ya kwenda kupiga kura, hakuna haja ya kushiriki uchaguzi, kwa hotuba ya Samia leo itakwenda kuwarudisha tamaa ya kuona sasa taifa ni la sote, sote tuna haki sawa ya kwenda kushiriki mambo masuala ya kisiasa. Samia ameturudishia tamaa hiyo, nampongeza sana kwa hiyo.
Shukrani sana, karibu sana Moshi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Augustino Mwaijiza.
Tunakuona umehudhuria katika siku hii ya wanawake duniani hapa Kuringe Moshi mkoani Kilimanjaro. Labda kupitia siku hii ni yapi ambayo umejivunia?
Mimi kwa wastani ninachojivunia, mama ameleta sura mpya katika nchi ya Tanzania. Hakuna rais alileta sura mpya kama Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nini ameleta sura mpya? Hakuna kiongozi yoyote anayekwenda kwenye chama cha siasa chochote kile, na ulikuwa ukienda unaweza ukapigwa hata mawe, unaweza ukauawa, lakini leo mama ameingia kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni kuonyesha mshikamano na nia thabiti kwamba anapenda maendeleo ndani ya Tanzania, kwa sababu maendeleo hayaletwi na chama kimoja, yanaletwa na vyama vyote kwa kushirikiana pamoja.
Unawaambia nini sasa wababa, nini wafanye ili kuweza na wao kuwapa support wanawake wanapotaka kuhudhuria katika siku ya wanawake duniani?
Mimi ninasema nimejifunza kitu sana, kwa sababu mimi nimetoka Manyara, nimekuja na wamama, lakini katika kuja na wamama pia ni kuwasindikiza ili asije akatokea kadhia katikati ya barabara, lakini tumefika salama. Ninawashauri wa baba kwamba waruhusu wakina mama wajitokeze katika vyama, kwa sababu wao wana uwezo wa kufikiri na kufanya. Sisi ni watafutaji, lakini wao wanakutana na makundi ya aina tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo wana uwezo wa kuwa na ushawishi pia. Wakikubaliwa na wazazi wa baba, tunajua chama cha Demokrasia na Maendeleo kitazidi kunemeka.
Shukrani sana baba. Na mtazamaji wa Shuhadaa Media, tuweza kushuhudia mamia ya watu ambao wamehudhuria katika eneo hili la Kuringe Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo katika eneo hili tumeweza kuona watu wengi wameweza kuhudhuria na kuweza kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kuhutubia na akiweza kuzungumza na wananchi wa chama cha Chadema waliohudhuria katika mkutano huu ya siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani. Mimi ni Latifa